Fi man afai. Kuna wengine katika misikiti mingine akikuta wana kunuti, yeye kwa sababu ya kunuti kwake haijathibiti, Allahumma ihdina fi man hadait, yeye anabakia hivi. Kuna mwingine nimekuta ndani ya swala yuko namna hii. Sasa umefuata nini msikitini? Si matatizo haya? Umenielewa? Sawa. Unaweza ukapigwa. Kuna msikiti mmoja mkoa mmoja, sitaki kuutaja, hapa mbele ulikuwa umeandikwa ya Allah, pale pameandikwa ya Muhammad. Akauliza, hii ya Allah sawa, munada ni Allah, ya Muhammad ina maana gani hivi? Ah, wanakamati wale wale sema, jamani, anatuletea tabu, ashughulikiwe. Amedundwa. Tumeelewana vizuri? Sawa. Tafuta sunna pahala pako wewe, usilete fujo mpaka hata vyombo vya usalama vikaingia katikati katika majukumu ambayo ni ujinga wetu sisi wenyewe. Sawa, siwe si utaki kunuti, subiri wamalize kuswali, uswali kivyako vyako. Sawa. Je, mtu akiswali na kunuti swala imesihi haijasihi? Imesihi. Na wale wanaoswali bila kunuti swala imesihi haijasihi? Tabu ya nini Waislamu? Eh? Tuache oya oya katika dini. Tumeelewana? Tuache oya oya, tuache na ushabiki wa Maniu au Simba au Yanga. Eh, sawa? Sawa. Hatuchezi tutacheza tu na pahala pake, sio msikitini. Sawa? Hatuchezi tutacheza, hatuchezi tutacheza. Mwisho mnacheza mpaka mtu anabebeswa na mama, hachezeni wanangu, ndio mnacheza. Tumeelewana vizuri? Tuache jamani ushabiki kwenye dini, tusimame na Allah na Rasulullah. We unaona kwako hili halijathibiti, please times please, acha vurugu. Sawa, acha vurugu, tulia. Sisi tumeelewana vizuri? Tumeelewana vizuri? Mmenielewa? Mmenielewa vizuri? Sawa, ili tuwe na amani misikitini, tusiwe kama vile watu wa barabarani. Maanake mkifanya vurugu zimezidi, watu wa usalama wataingia, na wakiingia wale hawavui viatu. Wanafanya nini? Wanaingia na viatu kwanza, wanawadunda kwanza, mnadundwa, mnatiwa adabu. Haramu hii, kwa nini mnaingia? Nyinyi si Waislamu? Hapana, lazima watie adabu. Mnaikosea adabu serikali, kwa sababu serikali inataka amani. Sasa ni nyumba ya ibada, tuwe na amani. Tumeelewana vizuri? Sijui mmenielewa? Sawa, tuwe na nidhamu. Umekwenda msikiti ambao wanaomba dua, sawa, wanaomba dua na wewe unaomba dua, omba dua, huwezi jiombee mwenyewe, sawa. Mimi sina shida zangu hapa. Imamu sana anasema rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, sawa. Mimi nadaiwa.